Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Moja ya jambo kubwa ambalo lipo kwa sasa kwa upande wa Zanzibar, inasemekana bwana, kuna mzimu ambao hauna kichwa, na wengine wakiendelea kupigia msumari kwamba mzimu huo bana uko na unaendesha bodaboda, lakini wengine wanaendelea kusema kwamba ni mzimu ambao unaranda sehemu tofauti tofauti. Sasa leo tumepata kuzungumza na moja ya mtu ambaye inasemekana watu wanaendelea kumshuku kwamba yeye alifanikiwa kuona huo mzimu katika zile pirika zake ambazo yeye zinamfanya arudi nyumbani usiku. Tutaenda kumsikiliza hapa. Je, ni kweli amepata kufanikiwa kumuona huo mzimu?
Nashukuru sana kwa ujio wenu katika ofisi yangu, niwakaribishe sana.
Sawa, tumeona clip baadhi ya mitandao zimesambaa, na voice zimesambaa sana, na kuna wengine wanasema Sadiki umependa na kuna wengine wanasema hili jambo liko kweli na ambaye mtu ambaye hana kichwa. Hebu tupe kisa na mkasa, ilikuwaje mpaka voice zikasambaa sana kwenye
Unajua sasa hivi dunia yetu hii ni ya utandawazi. Kuwa umeposti kitu kikaenda sana kwenye mitandao ikafika dunia nzima ni jambo la kawaida. Lakini kitu ni kitu gani? Hata unaweza ukaposti kitu chochote kikaenda, lakini ni habari ya mzimu. Hivi karibuni kumekuwa kuna story kama maili 4 kuna mzimu ambao ulitolewa Kikoa ukagoma. Kwa hiyo mzimu unaranda, unapiga hodi kwenye nyumba. Mara utasikia mzimu umepewa bodaboda dei waka. Kuna mtu kauajiri, amempa bodaboda anapeleka pesa. Wengine wanasema huo mzimu uko Kiembe Samaki, wengine wanasema uko Molo. Kuna na video zikatumwa za huo mzimu uko Kiembe Samaki, lakini ukiangalia vizuri nini video unagundua kuwa pale sio Zanzibar, ni nje kabisa ya Zanzibar, ni nje ya Tanzania tuseme. Lakini tayari watu wameshaanza kusambaza uongo na kutiana hofu kwa watu. Kwa hiyo siku juzi nilikuwa nipo katika group letu, tuna group letu mimi na wapenzi wangu, ndugu zangu, inaitwa Mambo na Watu. Kwa hiyo tulikuwa tuna chati, tumo watu wa tasnia fulani kwenye ile group. Kuna mwenzetu mmoja akatuma akasema, jamani tuache kuranda usiku kwa sababu kuna mzimu. Nikamwambia jamani, sio kweli, hayo mambo ya kutungwa na ni ya uongo, na mtu yoyote anaweza akasema, hata mimi naweza nikasema. Kwa hiyo nikasasa katika hali ya kuwatolea mfano wale wenzangu wa Mambo na Watu, na mimi nikarekodi nikamwambia jamani, mimi naitwa Bilulu Adukalulu, nauza maji, soda, makwaru, ubuyu. Nikaposti kama ni matani na kuwafahamisha wenzangu kwa kile kitu sio cha kweli, kwa sababu mtu yoyote anaweza kuzungumza chochote na akaposti na ikafika dunia nzima. Sasa hivi dunia ni ya utandawazi. Baada ya kuposti nikazima data nikalala. Amka kama saa 7 napigiwa simu kwa usiku. Simu nyingi, kila mtu ananipigia, mzimu umeuona, ulikuwaje, hivi vile. Nikamwambia jamani, hakuna mzimu, mimi sijaona mzimu wote. Lakini mimi nilikuwa katika hali ya kuwafahamisha wenzangu kuwa mtu asichukue habari ya uongo, hana uhakika nayo. Serikali haijasema, kiongozi wetu hajasema, akaanza kupublish kwa watu. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kama hivyo story nzima ya mzimu. Ndugu zangu, Wazanzibari wenzangu, Watanzania wenzangu, tusipende kutengeneza mambo ya uongo. Kwa akili yako mtu timamu uliojaliwa na Mungu, mzimu ukaendeshe bodaboda, ushaambiwa hauna kichwa, bado ukaendeshe bodaboda, sio kweli. Au sijui mzimu hauna kichwa, sijui unakamata watu, umekuonaje wewe na hauna kichwa? Na ushakata kichwa unatembeaje? Ujue hivi vitu ni vya kutengenezwa. Kwa hiyo tusipende kutengeneza mambo wala kupublish mambo ya kipumbavu. Mimi ningewaomba ndugu zangu watazamaji wa Nas Media, Wazanzibari wote, kama kweli Wazanzibari tunapenda sana kuposti mambo, Kupeperusha mambo basi na wapeperushe biashara yangu hii, waje kwa wingi wanunue bidhaa zangu, au kama mtu ana shida na wamsaidie, kuliko kuzungumza mambo ya uongo. Mbona ilipotokea corona, serikali ilikuwa inahamasisha sana, jamani tunawe mikono. Kwa nini watu walikuwa hawasambazi vitu kama nao kuhamasisha lile zoezi, ama tufanye usafi wa mazingira au vipi? Lakini likitokea jambo la uongo la kijinga, tunakuwa ni wepesi sana kulitrendisha. Tunasema sina hofu yoyote, kwa sababu mimi nimezaliwa kabla ya mapinduzi. Mapinduzi yanatokea, mimi nipo nayashuhudia. Kwa hiyo sina hofu yoyote. Nikaona ni mambo ya kawaida tu. Kwanza mimi niliwaona watu hawana kazi kwa kunipigia usiku, ukisikiliza tu ile voice tayari unajua lile jambo kama limekaa kiutani. Ndugu zangu Wazanzibari wenzangu pamoja na Watanzania nyote kwa ujumla, dada yenu hapa Bindudu wa Duka Dudu, nasema hivi, mimi sijauona mzimu na wala hakuna mzimu. Hizo ni stori ambazo watu wanazibuni na kuzitunga pamoja na kuzirusha. Kwa hiyo musiwe na hofu yoyote, hakuna kitu kama hicho na wala sidhani kama kinaweza kunitokea.